Hesabu ilipigwa kwamba kama Tanzania tuko na wananchi takriban milioni 62 na tunazidi kuendelea, manake hilo lote ni soko, na hilo soko tunatakiwa tulitumie kwa ajili sasa ya kuweza kuzalisha bidhaa na kuziweza kuziuza hapa nchini. Lakini ilionekana pia kwamba utekelezaji wa swala hili la mavazi lazima kuhakikisha kwamba watu wajue hii sekta tunaongelea masuala ya mavazi na nguo, wakaonekana kwamba inatakiwa watu watambue fashion is business. Yani tujewe kabisa hii ni biashara, na mtu ukiingia unaenda kufanya biashara. Kwa hiyo tumeliona hilo, lakini pia na wananchi pia waweze kujivunia kuvaa nguo na mavazi ambayo yanatengenezwa hapa nchini, ambayo ilionekana kwamba inatakiwa tuwe tunaipa kipaumbele made in Tanzania, hususan kwenye sekta hii.
Kuna mambo mengi ya kufanya, lakini mojawapo ni kushirikiana na wadau. Kwa hiyo narudia tena kuwashukuru sana kwa kuja. Sasa nitaongea sana sana sana. Nirudie tena, tunachohitaji kwenu, mnataka sisi tufanye nini ili tushirikiane? Mada nyingine zote zungumzeni, lakini sio hapa. Kifanya tena, mnataka VETA ifanye nini ili tushirikiane? Hilo ndio kubwa. Kwa utaratibu gani? Alafu nianze kuona ni nani yuko tayari aanze ushirikiano. Tujifunze wakati tunafanya, tuone tutaendelea kuimprove wapi na matokeo. Kwa hii moja, kama unaweza mkaexpand nyingine, twende. You can buy it what you can chew for now. Mimi nafurahi, huu ni mwaka muhimu sana kwa VETA, miaka 30. Yaani wametaka kuwa lazima kuwe na sababu ya kusherehekea. Miaka 30 jubilei ya nini? I don't know whether it's silver, diamond. Lakini kwa sababu umeamua hivyo, hizi atakuja kufanya celebration tutakazofanya hivi, na tuendelee mwaka mzima tuone innovation ya uendeshaji wa VETA. Tumpe Mtanzania matumaini ambao wanayo makubwa sana VETA. Kwa sababu kila mahali tunapoenda VETA inapojengwa utasikia wanasema tulikuwa na ziara ya rais, wanasema tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, VETA zinajengwa sana, wanamshukuru na ni maelekezo yake. Lakini sisi aliyotukabidhi kazi hatutarajie sasa aende kwenye kila details namna ya kurani hizo VETA. Hiyo kazi ni yetu sisi. Ili baadaye akicheki wakati tuna shortage ya walimu, wakati wakufunzi tutawaajiri na ametoa kibali tunaendelea kuajiri. Lakini kule sokoni unaweza usipate watu wa kutosha kufundisha ile practical skills ambazo hawa watu hapa wanayo. Uongo jamani? Tungetaka tuone hata wakati mwingine mnashirikiana, mnajenga mashirikiano. Ndio maana nimesema mada kubwa ya kuzungumza hapa namna ya kushirikiana. Kulipa kodi sawa, mlipe, lakini hiyo nataka mimi nyie na sisi mnafanya nini? Ndio kubwa. Ni nini tukifanya kitasababisha nyie mfanye kazi na sisi? Ndicho hicho ninachotaka nikisikie. Na nataka outcome hiyo. Na sisi nimeambiwa kwamba kuna mwongozo wa kuzindua. Huo mwongozo usizinduliwe bila kujadiliana na wadau. Wadau katika sekta nyingine, tusijiwekee mwongozo sisi tumekaa tumeandika tumeweka mwongozo. Sasa tunataka tukae tumuulize Jackson, vipi bwana? Hii unaweza itakusaidia, utavutiwa kuja kufanya kazi na sisi. Aseme kipengele hiki kitatusumbua bwana. Kumbe kitasumbua, tufanyeje? Majadiliano yawe namna ya sisi kufanya kazi pamoja.